Hapa hospitali Tumbi na wanafunzi wangu kama mnavyoona hapa mbele, wamekuja kwa nia ya kufanya matendo ya huruma, kutoa sadaka kwa wagonjwa. Hawa ni wanafunzi wa kidato cha sita. Tarehe 29 wanaenda kuanza mitihani yao ya taifa. Ni utamaduni wa wanafunzi wa shule yetu mara kwa mara kutoa sadaka, na hii sio mara ya kwanza. Wameshawahi kutoa sadaka katika hospitali ya Muhimbili, Mloganzila, lakini walishawahi kuja tena Tumbi, na hii tena wanarudi kwa mara nyingine hapa hospitali Tumbi. Wao wenyewe tu waliguswa, wanaamini kila kitu katika mafanikio, basi sadaka ni sehemu ya mafanikio. Hawezi kufanikiwa bila kumtanguliza Mungu mbele. Na wamekuwa wakifanya vizuri na wanaamini yale matokeo kuwa mazuri, matokeo ya shule ni kwa sababu ya matendo yao ya huruma na kuwa karibu na Mungu. Kwa mfano, wanafunzi wa mwaka jana form 6 walitembelea hapa Tumbi na baadaye wakafanya mtihani wao wa taifa na matokeo yao yalikuwa mazuri sana. Walipata division 1 wanafunzi 68, division 2 wanafunzi 128 na division 3 ni wanafunzi 39. Hatukuwa na 4 wala 0. Kwa hiyo nao pia wanawaiga watangulizi wao na wanaamini kwamba mwaka huu wanaenda kufanya vizuri zaidi.
Ninashukuru kwa kupata ugeni ambao nilikuwa na taarifa nao kwamba wanakuja wanafunzi kutoka Mbezi High School kwa ajili ya kutoa msaada, yani huduma kwa wagonjwa wetu. Tunashukuru kwa huduma ya upendo wa huruma walioitoa wanafunzi hawa kwa ajili ya kuwaona wagonjwa na kuwasupport kwa vitu ambavyo wamevileta. Ni kawaida ya wanafunzi au taasisi za dini huwa zinakuja hospitali na kutoa huduma kama hizi. Tunawashukuru sana na tunaomba waendelee na moyo huo. Sisi tunafurahi kwa sababu tunapata changamoto sana, baadhi ya wagonjwa wanatoka mbali na wanakuwa hawana uwezo wa kupata huduma kama hii, lakini wanapojitokeza taasisi au kikundi cha watu wanakuja kuwatembelea wagonjwa na kuwapa misaada, kwetu pia ni faraja, kwa sababu ni mojawapo pia ya tiba kwa wagonjwa, wanaweza wakapona haraka.
Leo tumeamua kutembelea hospitali ya Tumbi kama utamaduni wetu wa kutembelea hospitali mbalimbali kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma. Tumekuja na zawadi mbalimbali kwa ajili ya wagonjwa na wasiojiweza. Tunaamini kwamba tukifanya matendo ya huruma, Mungu anaweza kutusaidia katika masomo yetu. Ndio maana tumeamua kufanya matendo ya huruma.
Tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwamba ameweza kutusaidia kutoa hii sadaka kwa ajili ya wahitaji au wagonjwa, na kiujumla kwamba tunakuja kuwaona wagonjwa kwa ajili ya kuwasaidia, lakini ikiwa pia ni shukrani yetu kwa kusaidia watu ambao ni wagonjwa kwa namna moja ama nyingine, wanaweza kuwepo lakini wasipate mahitaji muhimu, kwa mfano kama maji ya kunywea, dawa na vitu vingine vidogo vidogo kama sabuni, dawa za meno na viasi vingine ambavyo vinaweza vikatumika kwao kwa ajili ya kuwasaidia wanapokuwepo hapo hospitali.
Kuna miswaki na dawa tumetoa. Hizi ni dawa na miswaki. Pia kuna hizi pampers za wakubwa tumechukua chache kwa sababu hatuwezi tukajua ni wangapi wanahitaji. Lakini za watoto tumechukua nyingi kwa size tofauti tofauti. Kwa wale waliozaliwa kipindi hichi na kwa wale ambao wamezaliwa wana uzito mzito mzito sana. Pia kuna maji, kuna sabuni za jamaa, kuna hiyo hapo tishu na kuna ndala kwa wale ambao watakuwa wanatumia kuendea nazo labda chooni, kwenda nazo sehemu mbalimbali. Tumeleta pedi kwa wale wamama ambao wametoka kujifungua. Hizi ni pedi za freestyle ambazo anaweza kavaa mama yoyote. Ni hivi hapa tumeviwasilisha kwenu.
Tunashukuru kwa msaada huu mliotusaidia leo, mmetuongezea na mmetusaidia tulipopungukiwa. Tunapenda kusema Mungu awabariki na muendelee na moyo huu na mfaulu katika masomo yenu.